IEBC. Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Wafula Chebukati atapata fursa ya kuyajibu maswali kadhaa wa kadhaa kuhusu maandalizi ya uchaguzi na vilevile changamoto ambazo wanapitia hao kama tume ya IEBC kwa sasa. Chebukati atahojiwa kwa pamoja na wanahabari kutoka vyumba mbalimbali vya habari nchini, ila mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Kennedy Mureithi atapata muda wa kumhoji Chebukati ana kwa ana kupitia runinga yako kipenzi ya NTV. Hebu sasa tujiunge na Kennedy atupe utangulizi japo kiduchu tu. Kennedy, kwa sasa labda utujuze ni hoja zipi kuu ambazo zinatarajiwa kujitokeza katika mahojiano yenu na Bwana Chebukati?
Naam, asante sana Lofty. Kama ulivyosema, leo tuko na fursa hiyo ya moja kwa moja na Chebukati, na ni mtu ambaye hajakuwa akiwakaribisha wanahabari sana katika mazungumzo yake, lakini wakati huu tuna huo muda ambao tunataka tuzungumze naye. Tuna zaidi ya lisali moja unusu kuwa naye hii leo, na maandalizi bado yanaendelea katika ukumbi huu wa baraza hapa eneo la Bomas, na tunatarajia kuna masuala kadha wa kadha ambayo tutayauliza, mengine yao yakiwa swala la je, kuna matayarisho kabambe ambayo yamewekwa kuhakikisha Wakenya wataweza kuwachagua wawapendao katika uchaguzi wa Agosti 9, na je, kuna mkanganyiko wowote pale katika makamishna wa IEBC ama utendakazi wao unaendelea kivipi? Kuna masuala kadha wa kadha ambayo pia yameweza kutolewa na wanasiasa yakiwemo, je, uchaguzi huu utaendeshwa kivipi? Kuna yale masuala ambayo yameshikiliwa na baadhi ya wanasiasa yakiwemo Azimio One Kenya na kiongozi wake Raila Odinga akisisitiza kando na kielektroniki lazima kuwe na sajili ile ya wapiga kura ambayo itaweza kuwasilishwa pale ili waweze kuhakikisha wale ambao wamepiga kura kielektroniki basi pia majina yao yataweza kuonekana katika sajili ile. Kuna masuala ya wale ambao wameweza kuidhinishwa akiwemo Mike Sonko ambao hii leo ameweza kuidhinishwa kuwania ugavana wa Mombasa, na kulikuwa na maswali kadha wa kadha ambayo pia IEBC imekuwa ikishikilia. Je, watawezaje kuhakikisha wale ambao wametiliwa doa ama wametiliwa shaka watakuwaje katika uchaguzi? Kuna maswala kadha wa kadha ambayo yataweza kuulizwa hii leo, lakini tuko wengi, kuna vyombo vya habari vyote hapa nchini ambavyo vimewakilishwa na tutaweza kukuletea taarifa moja kwa moja. Sitaki niwape yote, ni kionjo tu.
Asante sana. Wanasema Waswahili, palipo vitamu ndipo panapoachiwa, lakini tutarudi huko, hatutamwacha Kennedy, atatupa mengi zaidi hapo baadaye.